Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natumainia kwamba mko wazima tena wa afya kabisa. Natumainia kwamba Mungu anazidi kuwalinda na kuzidi kuwakinga mahali popote ambapo mlipo, wapendwa katika Kristo Yesu. Na leo ni siku nyingine tena ambayo ninataka kufundisha neno ambalo limenijia katika siku ya leo, na nimeona ni vyema sana kuweza kulifundisha na kulileta mbele zenu. Jina langu ninaitwa Mtumishi Salum. Nitalihubiri neno hili kadiri na Roho atakavyoniongoza. Nitafuta kwanza kitabu ambacho nitakachofundisha, nitakachosoma. Nitasoma vitabu kadha wa kadha. Na neno letu linasema ya kwamba unawezaje kumkaribia Mungu? Unawezaje kumkaribia Mungu? Ndilo neno ambalo nitakalo lifundisha katika siku ya leo. Basi kabla ya yote nitakwenda kumwomba Mungu ili apate kuniwezesha na kuweza kunisaidia. Baba yetu na Mungu wetu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru Mungu kwa kila litendalo, e Bwana. Ninasema asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya siku ya leo, hata katika kuona wakati huu na kuweza kuhubiri neno hili. Ni neema yako na uwezo wako. Basi ninaomba unisaidie, unitie nguvu. Neno hili Bwana, wewe ukapate kufundisha, asiwe mimi, unitumie kama chombo tu chako. Unitumikishe e Bwana Yesu. Usaidie watu watakaosikia neno hili, na mimi ninaye unayenitumikisha Bwana, tusaidie sote likaweze kupata kutufundisha. Kwa kuwa wewe ulileta neno kwa kusudi, basi makusudi yako yakaweze kupata kutimia. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuniongoza. Neno hili ni ngumu na siwezi kulifundisha. Unisaidie Bwana Mungu Mwenyezi. Ninaomba kuanza huku na kumaliza kwangu ukawe pamoja nami kupitia lile jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba hayo. Amen. Basi neno hili unawezaje kumkaribia Mungu ambalo ninataka kulifundisha katika siku hii ya leo, na ni vyema sana ambalo nimeona nipate kulifundisha neno hili kwa sababu limenijia nami nikaona ni vyema sana kupata kulifundisha. Nitakwenda kusoma katika kitabu, nitaanza na kitabu chake cha Yoshua sura yake kwanza na mstari wake wa 6 hadi 8. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote ulioandikiwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe kila uendako. Na neno linasema ya kwamba unawezaje kumkaribia Mungu? Bwana Yesu huleta neno kwa kusudi lake, na makusudi yake yapate kutimizwa na yapate kukamilishwa. Kwa maana kuna watu ambao wenda hawana sawa na Kristo, na pengine wanataka kujifunza jinsi gani wanaweza kumkaribia Mungu. Wameokoka leo, kwa sababu ukiangalia siku za leo watu wengi wakiokoka wanabaki katika hali ile ile ya zamani, hawabadiliki Wanakuwa ni wazinzi, wanakuwa wengine mtu huyu anaweza kawa ni mlevi, alikuwa ni mlevi akaacha ulevi, lakini uzinzi ikawa ni shida kwake kuacha. Uasherati ikawa ni shida kwa watu ambao wamekwisha kuamini, lakini ikawa ni shida kwake kuacha. Vitu vibaya na kuvaa kubaya kukawa ni shida kwake kuacha. Ni kwa sababu gani? Hajajifunza ama hajui jinsi gani ya kumkaribia Mungu, hajui jinsi gani anavyoweza kumkaribia Mungu ili mambo haya yakaondoke juu yake. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema sana, na ninamshukuru kwa kuwa amelileta neno hili ili nipate kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na neno langu. Hapo ndipo tunaposimamia, uangalie kutenda tu. Mungu anasema tu, yani uangalie tu kutenda tu sawa sawa na neno langu. Yani aseme eti uangalie kutenda, angalia kutenda sawa, yani uangalie tu sawa sawa na neno langu. Kwa maana ile tu inamaanisha kwamba yani uangalie tu kile kitu ambacho anachosema, yani kile ambacho anachosema tu ndicho ambacho unachopaswa kuangalia. Usiangalie vile ambavyo yani mtu amesema kwamba tu oh, umeshaokoka just enough. No, it's not enough. When you get salvation it's not enough. Kuna vitu vingine mbadala vinakupaswa wewe kufanya, yani inapaswa umfuate Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba uangalie tu kutenda sawa sawa na mapenzi yangu, yani sawa sawa na neno langu, sawa sawa na neno lake, jinsi ambavyo anavyosema. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka siku ya leo, nataka nikwambia kwamba na kufundisha jinsi gani ambavyo unavyoweza kumkaribia Kristo sawa sawa, kama jinsi ambavyo anavyosema ya kwamba uangalie tu kutenda sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo neno linasema nini? Ndipo hapa tunakwenda neno baada ya neno. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamwambia Yoshua, anakuambia wewe sasa. Haya maneno yalikuwa Bwana alikuwa akimwambia Yoshua, sasa leo anakuambia wewe ambaye unayetaka kujifunza kumtumikia. Anakuambia wewe ya kwamba unapotaka kutenda, unapotaka kukaribia njia zake, angalia tu sawa sawa na neno lake, na ndipo utakapofanikisha vyema njia yake, na ndipo utakapositawi sana katika kumtumikia. Sasa utasitawi sana wapi? Ndipo hapa sasa nakwambia kwamba kitabu hiki cha Torati, hiki kitabu cha Biblia kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Watu wengi wanashika, umeandikiwa amri 10 za Mungu. Umeandikiwa amri 10 za Mungu. Kama Mungu amekuandikia amri 10, it means ya kwamba ushike amri zote. Sio kwamba eti ushike amri ndogo alafu amri kubwa uache. Hapana, shika amri zote. Ndio maana yake. Anasema kwamba kitabu hiki cha Torati ukisome usiku na mchana, hata kama utakuwa unasoma neno lake kila siku, lakini shika maneno yake, usiwe msomaji. Na ndio maana Yesu alisema kwamba tusiwe watendaji, tusiwe tu washikaji, bali tuwe watendaji wa neno. Kwa kuwa tukiwa watendaji wa neno, tumelishika neno lake. Wewe mtu ambaye unayependa kumkaribia Kristo, shika neno la Bwana. Na kama hujui jinsi gani ya kushika, ndio hivi sasa Mungu anakuambia kitabu cha Torati, kitabu cha Biblia kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawa sawa na neno lake. Anasema kwamba shika tu neno lake, hacha uzinzi, hacha uasherati, hacha vitu vibaya, hacha masengenyo, hacha tamaa, kiburi, dharau, maneno mabaya kuyatamka kinywani mwako, marafiki wabaya ambao wanaokurudisha nyuma katika dhambi.
Achana nao, kwa kuwa kwa hivyo ndiyo maana unarudi nyuma. Kwa sababu hivyo ndiyo maana kila siku unarudi nyuma. Kwa maana yeye anasema ya kwamba hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru. Sasa wewe unaanza ushirikiano na watu wa dunia. Wewe zamani ulikuwa mtu wa dunia, ulikuwa katika dunia, ulikuwa unaipenda dunia, ulitumikia dunia, ulipenda vitu vibaya, ulikuwa unaenda katika masherehe ya kidunia ya kipagani. Sasa leo umeokoka, bado unashikamana na watu wa kidunia. Sio kwamba usiseme nao, kwa sababu maandiko yenyewe inasema ya kwamba sio kwamba tusiseme nao, tuseme nao, lakini njia zao waendako tusiende. Mahali ambapo wanapotaka kwenda pabaya, sisi tusishirikiane nao. Vitu vibaya yani tuvikatae. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na ndipo utakapositawi sana, ndipo utakapositawi sana katika Kristo Yesu. Utakuwa mtu mwema, utakuwa mtumishi mwema pale ambapo unaposhika njia za Kristo. Cha kwanza ninakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 9 na mstari wa 27. Mathayo sura ya 19, 19 na mstari wake wa 27. Nitasoma hapo alafu nitashuka hadi 29, lakini nitarudi kwanza hapa katika Yoshua. Anasema kwamba ndipo utakapositawi sana, uangalie tu kutenda sawa sawa na neno lake. Wewe mtu ambaye unayetaka kumkaribia Yesu Kristo, achana kwanza na marafiki zako wabaya. Jielewe kwanza wewe ni nani. Elewa kwanza kwa nini Kristo alikuokoa. Jitambue kwanza, jitambue kwanza wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, utajua jinsi gani ya kuepukana na vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kutenda sawa sawa na neno lake. Angalia kutenda sawa sawa na jinsi ambavyo anavyokuambia. Anakuambia uache dhambi. Anakuambia jitenge mbali na uovu. Anakuambia ikimbie zinaa. Kwa kuwa zinaa haitendeki ndani ya moyo wako, inatendeka juu ya mwili wako. Kwa hiyo kama inatendeka juu ya mwili wako, haitendeki ndani ya mwili wako, bali inatendeka juu ya mwili wako. Kwa hiyo macho yako ndiyo yanayoona vile vitu vibaya ambavyo unavyoangalia vile, jitenge navyo. Jitenge na picha mbaya, jitenge na masikio yako ndiyo yanayosikia. Kwa hiyo vitu vibaya havitendeki katika roho yako ndani, vinatendeka katika juu ya mwili wako. Kisha vikishatendeka katika mwili wako, kwa kuwa mwili wako ndio hekalu, kwa kuwa mwili wako ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa mwili wako kisha chafuka, roho yako nayo inachafuka. Na ndio maana unakosa kuwa success katika kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Haufuati neno lake, haulishiki neno lake tu, bali unashika mapenzi yako. Yaani unayafanya mapenzi ya mwili, unatimiza mapenzi ya mwili badala ya mapenzi ya roho. Kwa hiyo sasa vitu vyako unavyofanya vinatendeka juu ya mwili na si juu, sio katika roho, hapana, ni juu ya mwili. Kwa hiyo ukisha vitenda katika juu ya mwili, na roho yako nzima inachafuka. Kwa hiyo mambo mabaya ambayo unayoyafanya yakatae kwanza. Kataa vitu vibaya ambavyo unavyovifanya. Macho yako ikiwa unaangalia vitu vibaya, hata kuangalia vitu vibaya. Hata kama maposti mengine ya watu wengine ambao ulio nao kwenye mitandao yao, hata kuangalia. Unakuta kuna mtu, kuna frendi, una frendi wako ambaye anaposti vitu vibaya, mavazi mabaya, anavaa vibaya, alafu wewe na macho unakodoa unaangalia. Itakuwa inakupunguzia ule utukufu wa Kristo juu yako. Wewe unasikiliza vitu vibaya kila siku, wewe unasikiliza mambo mabaya kila siku, unategemea kitu gani?
Kitakachotokea kwako. Hatimaye utakosa kumkaribia Kristo ipasavyo. Hatimaye utakuwa unakosa kulishika neno lake na kulitenda neno lake. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Mathayo sura yake ya 19 na mstari wa 27 hadi 29. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwa hukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo maana anasema ya kwamba, na ndiyo maana Kristo anasema ya kwamba utakapolishika neno lake tu na uangalie kutenda sawa sawa na neno lake, ndipo utakapositawi sana. Kwa hiyo utasitawi sana wewe mtu ambaye unapenda kumkaribia Kristo pale ambapo utakapoacha vitu vibaya. Kwa maana Kristo anakuambia kwamba na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu, mke, mume au kitu chochote kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya wito wake, utapokea mara 100. Sasa utawezaje kupokea mara 100 wakati wewe haujaacha vitu vibaya? Hapo ndipo kunatokea shida yako. Na ndiyo maana unajiona ya kwamba unazidi kurudi nyuma kila siku. Na ndiyo maana unajiona ni wewe tu ule wa zamani, hauoni mabadiliko. Kuna wakati unajiuliza, mbona mimi ninaenda kanisani kila siku? Kama ni kwenye mikutano ya waombaji ninaenda kila wakati, kama ni kuimba ninaimba, lakini mbona kama kuomba ninaomba, lakini mbona ninafanya vitu vibaya? Mbona bado ninafanya vitu vibaya? Yaani katika wavaa wigi na mimi nimo, katika wavaa mavazi mabaya na mimi nimo, watinda nyusi na mimi nimo, wanyoa denge viduku na mimi nimo. Mbona sibadiliki? Mbona ninahubiri neno? Mbona sibadiliki? Mbona ninapiga ngoma? Mbona sibadiliki? Mbona ninahubiri? Mbona niko vile vile? Kwa sababu wakiweka mpagani na Mkristo naonekana kama mpagani tu. Mbona mavazi mabaya bado nayavaa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu haujajikana. Ninakwambia haujajikana. Kana, jikane na ujitwike msalaba wako, kwa sababu unapotaka kumfuata Kristo, jikane nafsi yako alafu ujitwike msalaba wako. Ndiyo haya sasa. Kumbuka wito wako. Kumbuka siku ambapo umeokoka, ulisema ya kwamba siku ambapo unaapishwa ulisema ya kwamba mimi nimeokoka, nimemfuata Kristo kwa moyo wangu wote na roho yangu yote, na nimeyakataa mambo yote ya dunia. Ulikula kiapo hicho. Lakini ukija kujiangalia sasa hivi una miaka 4, una miaka 5, hata miaka 6, 7, 8, hata 10 katika wokovu, hata miaka 20, lakini bado wewe ni yule yule. Bado wewe ni yule yule. Unajiita mtumishi wa Mungu, lakini maisha yako hayaonyeshi kama wewe ni mtumishi. Unajiita wewe ni mtumishi, lakini katika utumishi hauonekani kama wewe ni mtumishi, kwa sababu vitu ambavyo unavyofanya vinakuashiria wewe mwenyewe ya kwamba, vinakuonyesha ya kwamba wewe si mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa dunia tu. Wewe ni daraja la watu wengine kupita. Sasa wewe mtu ambaye unayemkaribia Kristo, usikubali kuwa daraja la watu wengine kukupitia, bali wewe uwe kielelezo kwao. Yaani wewe uwe unawapeleka mbinguni, na wewe katika safari ya mbinguni na wewe umo. Usihesabike tu ya kwamba wewe ni daraja. Wewe usihesabike kuwa daraja, wewe uhesabike kuwa kwamba wewe ni njia kwao, wanapita kwako, na wewe katika ile njia, na wewe uko katika safari ile.
Kwa hiyo mimi ninakukataa na mimi nakukataza ya kwamba usiendelee kusema ya kwamba wewe tu ni mfuasi tu wa Kristo. Hapana, wewe usiwe tu mfuasi wa Kristo, bali uwe mwanafunzi wake na mtumishi wake, kwa sababu ukiwa mtumishi wa Kristo si tu mfuasi, unayachukua yale mambo ya Kristo. Kama wewe ni mtumishi, yani unachukua zile kazi zake. Kwa hiyo acha vitu vyote. Kama unapenda kabisa kuwa vyema na Kristo, acha mambo yote mabaya. Jiangalie wapi ambapo unapotenda vibaya, wapi ambapo unapomkosa Kristo. Je, maisha yako yanaendana na jinsi ambavyo wewe unajiita mtumishi? Je, maisha yako yanaendana na Ukristo wako? Je, maisha yako ni sawa sawa na Ukristo? Je, maisha yako ni sawa sawa na jinsi ambavyo ulivyokiri siku ile ya ubatizo? Ama tu una pretend tu ya kwamba wewe umeokoka, lakini maisha yako si sawa na Kristo? Jiangalie, kwa kuwa unapotaka kumfuata Kristo ni lazima uache vitu vyote. Si kusema tu unamfuata Kristo, si kusema tu eti kwamba umeokoka. Hapana, sio hivyo. Maisha ya kiroho sio hivyo. Wewe uliamua kumtumikia Kristo, uliamua kumfuata, jikane. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na urithi uzima wa milele. Acha dhambi, acha vitu vibaya na machukizo. Mimi huwa nawafundisha siku zote, vitu vingine vingine vibaya vibaya ambavyo havimpi Mungu tukufu, achana navyo, kwa sababu havikuongezei kitu chochote kile. Vitu vibaya havikuongezei kitu chochote, vinazidi kukupunguzia tu, vinazidi kupunguza utukufu wa Mungu ndani yako. Mwisho wa siku ulikuwa fire, hauna fire tena. Vitu vibaya unaanza kuvirudia, unaanza kuvaa vibaya. Wewe unajiita Mkristo lakini bado unavaa wigi. Ni Ukristo gani huo? Wewe unajiita kwamba wewe ni mtumishi lakini bado una shevu denge, sijui denge, sijui kakiduku, eh? Sijui panki, sijui nini. Wewe unajiita wewe umeokoka. Maisha yako lazima yafuatane na wokovu. Siku zote nawaambiaga, Mkristo sio kila kitu kilicho chema kwako, sio kila kitu unaweza kukifanya. Mambo mengine hauyapaswi kuyafanya, kwa sababu maisha yako yafuatane na Kristo. Ujiite Mkristo ambaye unamaanisha, isionekane siku ya mwisho Mungu anakukataa. Kazi yako ambayo uliyofanya duniani yani ni kazi bure, ilikwenda bure tu. Ulijisumbua na kujichosha kwenda kwenye makanisa kila siku, umejisumbua na kujichosha kila siku, unaimba nyimbo. Yaani wewe unawaponya wengine, wewe hauponi. Jiponye kwanza nafsi yako, kwa sababu ibada ya kweli inaanza ndani. Ibada ya kweli inaanza ndani na sio nje. Unaenda nje huko, wewe ndani umeshakuwa vizuri. Wewe utawezaje kuwahubiria watu wengine na wewe uko vibaya na Kristo? Utawezaje kuwafundisha watu njia ya kweli na wewe uko vibaya na Kristo? Utawezaje kuwaonya wengine na wewe maisha yako yaendani sawa na Kristo? Maisha yako lazima yawe matakatifu. Maisha yako lazima yakatane na vitu vibaya vya dunia. Maisha yako lazima yawe tofauti na maisha yako ya zamani. Ujiite Mkristo unayemaanisha, yaishi maisha yanampendeza Kristo. Na mimi hapa nakufundisha, shika neno lake, kataa vitu vibaya, achana na mambo mabaya yasiyompendeza. Wewe ni mwana wa ufalme wa mbinguni, wewe si mwana wa dunia. Waache watu wa dunia ndio wanaofanya mapenzi ya dunia. Kwa nini mnafuata mkumbo wa Kristo wenzangu? Jihadhareni na nafsi zenu, kwa kuwa nafsi yako ni ya muhimu kuliko mwili wako. Vile unavyoangalia vitu vibaya vile unachafua mwili wako wote, mwili wako, kwa kuwa donge moja, chachu moja uchafua donge zima. Chachu moja tu inachafua donge zima. Kwa hiyo kitu kidogo tu kinachafua mwili wako mzima. Kitu kidogo unachokiangalia kilicho kibaya kinachafua roho yako, na hivyo kinafanya Roho Mtakatifu asiishi ndani yako. Wewe ulikuwa mzinzi, bado wewe ni mzinzi. Ulikuwa unavaa vibaya, bado unavaa vibaya. Zamani ulikuwa unaweka makucha bandia, Na hizo kucha bandia umeokoka bado unaziweka. Wewe ni mtu gani? Unasema eti kwamba unamtumikia Mungu, unasema kwamba unapenda kubadilika. Kweli hayo mabadiliko yatakuja ama ndio unazidi kuongeza uchafu juu yako? Lazima ukatae vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukatae vitu vibaya ili Kristo apate kuonekana ndani yako, na usipokataa vitu vibaya Kristo aweze kuonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokataa vitu vibaya Kristo hawezi kuonekana ndani yako. Lazima ukatae vitu vibaya ili Kristo apate kuonekana ndani yako na apate kudhihirika juu yako, nawe utaona nguvu zake. Lakini unapoendelea kufanya vitu ambavyo unavyofanya kila siku, wewe uko kwenye dhambi kila siku, wewe unafanya vitu vibaya kila siku, wewe unaangalia vitu vibaya. Hata watu wengine wameokoka lakini bado wanaangalia movie za kidunia na unajiita wewe ni Mkristo. Ukristo gani huo? Kwa mazoea. Ukristo gani huo? Unaposema kwamba unapenda kumkaribia Kristo, lazima ujikatae na ujikane nafsi yako. Sio tu unabaki tu eti kwamba nimeokoka, ndio nimeokoka, nampenda Yesu. Unaposema unampenda mtu, lazima utafanya mapenzi yake. Wewe huoni? Nakupa mfano, mwanamke anapoolewa, anapokuwa ameolewa, anampenda bwana wake, huwa anamtii. Kwa nini? Ule upendo ulio ndani yake ndio maana ule upendo ndio unaomfanya yeye anatiishwa na yale mambo ya bwana wake. Sasa wewe unasema kwamba unamtumikia Kristo, unampenda Yesu, mbona matendo yako hayaendani naye? Ni upendo gani? Ni upendo wa unafiki. Wewe haumpendi Kristo, wewe unampenda shetani, kwa sababu mapenzi ya shetani ndiyo unayatenda, na kwa mantiki hiyo ndio maana unazidi kurudi nyuma, na kwa mantiki hiyo ndio maana wewe unaona unazidi kuwa tu chini, viwango vyako havipandi. Bwana Yesu aturumie sana. Nitasoma katika kitabu cha Methali sura yake ya 4, sura yake ya 4 na mstari wake wa 23 hadi 29. Nitasoma hadi 26. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba Methali sura ya 4 na mstari wa 23 hadi 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, uondoe mguu wako maovuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa mguu wako maovuni, lisawazishe pito la miguu yako. Alafu anasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Sasa nakuuliza, kama ndiko huko kunakotoka chemichemi zako za uzima, kwa nini hautafakari na ufikiri kama moyo wako ndio kila kitu? Kwa maana tamaa kabla ya kuwaka nje inaanza kuwaka ndani, inaanza ndani kwanza.
Yaani ndani ndiyo inaanza kuwaka. Wewe unapenda vitu vibaya, unapenda stori mbaya, hiyo tamaa inaanzia ndani, mwishowe ndio inadhihirika sasa nje. Ndiyo maana mtu anapoanguka, anguko ile inaanzia ndani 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 ndani, kisha inadhihirika nje. Unaona mtu yule alikuwa Mkristo zamani, sasa hivi si Mkristo tena, amebaki Mkristo jina tu. Unaona mambo ya zamani ambayo alikuwa akiyatenda, ameanza tena kuyatenda. Jua mtu huyo ameanguka, hakuna Ukristo tena hapo, ni Mkristo jina tu. Nilitaka nizungumze hapo. Basi anasema ya kwamba linda moyo wako kuliko yote. Unasema ya kwamba unapenda kumkaribia Kristo, unasema unatafakari kila siku jinsi gani ambavyo unavyoweza kumpendeza Mungu, jinsi gani ambavyo unavyoweza kumpendeza Kristo. Na neno hili limekuja kwa sababu yako. Mungu anakupenda, anataka utoke huko ambako uliko, anataka uachane na uache urafiki na watu wa dunia, kwa sababu ukiwa na marafiki na ukiweka urafiki na watu wa dunia watakubadilisha. I'm serious, I'm telling you the truth. Watakubadilisha, watakubadilisha tu. Ukweli nakwambia, sikufichi, watakubadilisha seriously. Unapoanza marafiki na watu wa dunia, unapoweka urafiki na watu wa dunia, watakubadilisha 100%. Kama wewe haukuwahi kuwabadilisha, wao watakubadilisha. Ndivyo ilivyo dunia hii, ndivyo ilivyo. Wewe hujawahi kuona, jipe mfano, unapokaa na mwizi ndio rafiki yako, alafu wewe unaanza kumshauria acha hivi, acha hivi, alafu hataki, alafu wewe unaendelea tu kuwa rafiki yake, hatakubadilisha na wewe kesho utakuwa mwizi. Unapokuwa mtu wewe, unapokuwa wewe tuseme, na ndio maana maandiko yanasema kwamba kaa na wenye hekima. Unapokaa na watu wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima, kwa sababu si utajifunza kutoka kwao, utajifunza kutoka kwao. Unapokaa na mtu ambaye anasema vizuri, yani ni mwongeaji mzuri sana, na wewe utajifunza kutoka kwake. Na ndio maana angalieni sana, ukikaa na mchungaji ambaye anayefundisha neno ama mwinjilisti ama nabii, utakuta yale ambayo anayotenda na wewe unaanza kuyatenda, na wewe utaanza kuyatenda. Utakuta kufundisha kwake na wewe unaanza kufundisha kwa namna ile. Kwa sababu gani? Ile roho huwa inahama, yani nusu ya ile roho huwa inahama kwa yule mtu aliye karibu ya yule mtu. Na ndio maana watu wa dunia, mtu alikuwa avai vibaya, akianza kutembea na watu wa kidunia, utakuta na yeye anaanza kuvaa mamodo, anaanza kushusha suruali mlegezo. Ukikuta mtu ambaye alikuwa avai vibaya, akianza kutembea na watu wa dunia, naye anaanza kuvaa vibaya. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo lazima ujitenge. Moja, lazima ujitenge na watu wa dunia. Kama wewe umeokoka kweli na unamaanisha ya kwamba unaenda mbinguni na unataka kumuona Kristo siku kifa, jitenge maisha yako, yatengeneze hapa duniani. Tengeneza maisha yako kabla hujafa. Achana na watu wa dunia, achana na marafiki wa kidunia. Sio kwamba usiseme nao, sema nao, wasaidie, wape neno. Kama ni msaada tu wa kawaida wasaidie, lakini wanapokwenda wewe usiende eti kwamba mimi naenda kwanza kwa rafiki yangu ni wa kidunia. Unaenda kufanya nini? Kila siku unaenda kwa rafiki yako, hata kubadilisha, hata kubadilisha. Sawa, utabaki kwenda kanisani. Sikiza nikwambie kitu kimoja ambacho haujui. Shetani ni mjanja sana. Shetani ni mjanja na anajua njia zote za kumtega mwanadamu, anajua njia zote za kumtenganisha na Mungu. Lakini sisi tunamshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya nguvu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa jina lake, ndio tunamshinda shetani. Kwa hiyo shetani ni mjanja, anachofanya ni hivi, anajua ya kwamba aweze akakuachisha vitu vyote, usije ukaonekana mbele za watu ya kwamba wewe ni mpagani, ila atakachofanya ni hivi, atakufunga usiwe naomba, usiwe nafunga, usisome Biblia, ila atakuacha uende kanisani. Atakuacha uende kanisani tu vizuri sana, atakuacha utoe sadaka, atakuacha hata upige drums, atakuacha Atakuacha hata uimbe, umwimbie Mungu, hatakuacha, lakini nyimbo zako hazitakuwa na utukufu ndani yake. Nyimbo zako zitakuwa zina upako ndani yake. Nyimbo zako zitakuwa hata haziponyi wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi katika njia ya nyimbo. Nyimbo yako itakuwa tu ni nyimbo ya kufurahisha tu watu, itakuwa tu ni nyimbo tu ya kufurahisha tu mwili, lakini ikiwekwa katika kuponya magonjwa au ikiweka katika kuponya nafsi za watu, haitaweza kuponya, kwa sababu ni nyimbo ya kufurahisha tu. Maana yake haina mafuta ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndio hila ya shetani anayofanya kwa Kristo siku za leo. Unakuta, na ndiyo maana mambo mengi ambayo wewe mtu ambaye unataka kumkaribia Kristo, jiangalie jinsi ulivyo wewe mwenyewe. Unaenda kanisani, unaenda kwenye mikutano ya maombi, sometimes unahubiri, wewe ni mhubiri, una karama ya kuhubiri, umejipata ya kwamba una karama ya kuhubiri, lakini maisha yako haya change. Wewe ni yule yule wa zamani, denge iko kichwani, mavazi mabaya, kusema kwako ni kubaya, tamaa bado inawaka ndani yako, tamaa ya uzinzi bado inawaka ndani yako, bado wewe ni mshabiki wa mipira, lakini kanisani unaenda vizuri tu na kwaya unaimba vizuri tu, lakini mambo mengine yaliyo mema wewe kuyafanya, kuyatiisha kwako hauwezi. Ndipo ujue ya kwamba bado wewe ni mfungwa wa dhambi, bado wewe ni mfungwa wa dhambi. Kwa hiyo inabidi utoke huko, inabidi utoke huko, kwa maana maandiko yanakuambia kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa maana unapoanza tamaa ya kwamba sasa nikiacha hawa marafiki zangu wa zamani nitaishije? Kwani utaishije? Mungu ataleta marafiki walio wa Kikristo ambao wamemaanisha kumtumikia, atakuletea. Atakuletea wanaofanana nawe, sio wale wa dunia ambao zamani ulikuwa huko. Si mimi huyu nilikuwa katika dunia, nilipenda mziki, nilifanya vitu vya kidunia, eh? Nilikuwa mwimbaji tu mzuri sana tu, vizuri sana, na nilikuwa na marafiki tu wazuri sana wa dunia. Lakini wakati ulipofika Wakristo waliponiita, nilikataana nao. Na nilipokatana nao, sio kwamba niliacha kusema nao. Hata sasa hivi nikikutana nao huwa nasema nao tu vizuri sana, lakini wanapokwenda mimi siendi. Njia zao na zangu zimeshakuwa tofauti, hatuwezi tukashare tena. Eti kwamba nampigia simu alafu maneno ya kidunia yale, unajua maneno ya kidunia jinsi ambavyo huwa watu wanaongea Uswahili sana hivi, unakuwa unaongea, unakuwa unasema, hatuwezi tukashare tena. Kwa hiyo mimi siku ambapo nilipopokea Kristo nikakabidhi maisha yangu mbele zake, nilikataana na marafiki na wenyewe waliona kwamba nimebadilika kabisa. Nilimaanisha ndiyo neno hili Kristo amelileta kwako. Unapotaka kumkaribia, katana na marafiki kwanza wa kidunia, katana na vitu vibaya. Kweli mimi siku ambayo nilimpa Kristo maisha yangu, yani kitu cha kwanza nilichoanza kukatana nacho ni nyimbo za kidunia. Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kidunia, nilikuwa mwimbaji wa kidunia, nilikuwa ninaimba nyimbo za kidunia. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza mimi kukutana nacho. Nikakatana na nyimbo kwanza za kidunia, nikakatana na mziki wa kidunia, nikabadilisha kwanza maisha yangu. Denge nikaliondoa kichwani. Nilikuwa naweka denge kichwani na kupaka nywele dawa kichwa changu. Kwa hiyo nikaondoa hivyo vyote vitu. Masikio yangu nilikuwa ninatoboa, nikaondoa vitu vyote vibaya, yani vitu vyote vibaya ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba yangu nikaviondoa, nikavitupa. Mavazi mabaya nikaondoa. Kuvaa vaa kwa kupendeza sana sana hivi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuvaa sana sana, tena nilikuwa ninapenda sana kuonekana. Kwa hiyo hivyo vyote vitu niliviondoa nilipompokea Kristo, nikajishusha kuwa mtu wa chini sana. Kwa maana mimi nilikuwa sio mtu wa kuonekana onekana mbele za watu. Kwa sababu gani? Umaarufu wangu nilikuwa ninajijengea, yani hali ya kistar, kuishi kistar. Na kweli nilikuwa nikiishi kistar. Lakini nilipompokea Kristo nikakatana mambo hayo yote. Nikataka kujifunza jinsi gani ya kuyaishi maisha matakatifu, jinsi gani ya kuishi kama Mkristo. Lakini kitu kimoja nikaja kushangaa, mbona Wakristo mtu anaokoka leo anaweka denge, sio dhambi. Kwa hiyo hicho kitu kilinigharimu mimi kuondoa denge kichwani. Kwa hiyo ndio maana nakufundisha, ondoa denge kichwani mwako wewe ambaye unaokoka.
Ondoa vitu ambavyo havipendezi Kristo. Roho ya uzinzi iondoe kwako, roho ya tamaa iondoe kwako. Kwa hiyo uwe mfano mwema kwa watu ambao wanaokutazama, watu ambao wanaokuangalia waseme kweli yule mtu ameokoka. Sio ambako kunapigwa sherehe za kidunia na wewe uko, wanaporuka huko na wewe uko, na wewe uko nao. Hapana, hayo sio maisha ya Kikristo, hayo sio maisha. Badilika, linda moyo wako kuliko mambo yote, kwa sababu unapolinda moyo wako shetani hataweza kukupata. Na tena na Kristo anasema kwamba shika neno lake, kwa maana neno lake ndiyo taa ya miguu yako. Kama hauna neno ndani yako na kama haukuulinda moyo wako ni bure. Nitakupa namna jinsi gani utakavyoshinda ila na jinsi gani utakavyomkaribia Kristo. Kwanza hapa maandiko nakwambia kwamba shika neno lake, shika neno lake ndio kitu cha kwanza, shika neno lake. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko niko shetani anakopiga vita. Shetani hataanza kuja kupiga vita kwenye mwili wako, hapana, hataanza ndani yako, kwa sababu kile ambacho kinachozirika katika mwili wako, nje ya mwili wako, kinaanza ndani. Kwa hiyo linda moyo wako kabla, kwa maana mimi hivi nikiharibika leo, mambo yale yataanza ndani. Mimi kama nilibadilika kuwa mtumishi wa Mungu, mambo yale yalianzia ndani. Ndani mwangu ndipo niliposikia kwamba imefika wakati wa mimi kuokoka. Nikasema acha niachane na mziki, mambo yale yalianzia ndani. Nikasema acha nitoe denge kichwani, yalianzia ndani. Nikasema acha niondoe vitu vibaya, yalianzia ndani. Nikasema nimeachana na marafiki wabaya wote wa dunia, hata kama walikuwa waibi sawa, si walikuwa wanamtumikia shetani? Tunapanga misheni za kidunia, tunapanga hivi, tunapanga hivi, jinsi gani tunaweza tukawa maarufu, tunapanga nini na nini na nini, jinsi gani ambavyo unaweza ukapata contact na wasanii wakubwa. Vile vitu vinaanzia ndani. Kwa hiyo vile vyote vitu nikaviangamiza, nikaviua, nikaviondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliondoa vile vyote vitu. Kwa hiyo mambo yote yanaanzia ndani, na ndio maana maandiko yanakuambia linda sana moyo wako. Alafu tena inaongeza kusema kwamba usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Maana yake usitazame nyuma huko, usitazame nyuma, na ulinyooshe pito la miguu yako, nyoosha njia zako sawa sawa. Ulisema ya kwamba unampenda Kristo, umeokoka, maanisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Uondoe mguu wako maovuni, toa mguu wako katika maovu. Maandiko yanakuambia kwamba mwanangu, wenye dhambi wasikushawishi. Wanapokuambia twende huku, wewe usiende. Na ndio maana nakwambia kwamba jitenge na marafiki wabaya, kwa sababu hao palipo Mkristo na mtu wa kidunia kuna mawili. Kama si wewe kubadilika, yeye atakubadilisha. Yaani kama yeye sio kukubadilisha wewe, wewe utambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali 16 na mstari wake wa 17, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko anasema ya kwamba njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kuu ya mwenye haki, maana ukisha kuwa Mkristo wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Mungu anakuhesabia haki ya kwamba wewe ni mwana wake. Lakini sasa nini kilicho kikuu kwako? Jitenge na maovu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Ye ashikaye njia yake uhifadhi nafsi yake. Kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Ye ashikaye njia yake uhifadhi nafsi yake. Kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Umeona? Unapoweka shingo yako kuwa shupavu, mwisho wa siku utaanguka. Mwisho wa siku utabaki Mkristo jina.
Na ndiyo maana unajiona ya kwamba wewe haubadiliki. Ndiyo maana kila siku unajiona wewe uko chini. Kila siku unaona maisha yako ni mabaya, maisha yako ni mabovu, maisha yako hayampendezi Kristo, maisha yako hayafurahishi, maisha yako kila siku ni ya dhambi, maisha yako kila siku yanaumiza kila siku. Wewe kuna wakati unatoka kuomba, baada ya kuomba kuna wakati tena unaanza kuangalia vitu vibaya, nafsi yako inakuuma, unatamani kuacha, lakini inashindikana. Lazima utiishe mwili wako, lazima uwe mtu wa maombi sana, uwe mtu wa kufunga sana. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana anasema ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao, ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo wewe ambaye unayempokea Kristo, wewe ambaye uliyempokea Kristo, maisha yako ambaye unataka kumkaribia Kristo, maisha yako yampendeze Kristo Bwana wako, sio kuipendeza dunia. Waache watu wa dunia waende na dunia yao. Wewe ni mwana wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu aturumie sana. Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 8. Wewe ni mtu wa mbinguni, sio mtu wa dunia hii. Achana na vitu vibaya visivyompendeza Kristo. Usibaki tu kuwa Mkristo jina. Hapana, haukuitwa kwa sababu uwe Mkristo jina. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 8 hadi 10. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Amen. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Mkaribieni yeye naye atawakaribia. Unawezaje kumkaribia Mungu? Ndiyo hivi nilikwambia, jitiishe mbele zake, kuwa mnyenyekevu, uondoe moyo wa kiburi, jitenge mbali na marafiki wabaya, kwa maana roho ya rafiki yako ambaye ana roho ya uzinzi inaweza kuruka kutoka kwake na kuja kwako. Kwa maana roho ya rafiki yako anayependa kujipo. Na ndiyo maana nitazungumzia kwa upande wa wanawake kidogo. Mwanamke anapokuwa na rafiki yake, mwanamke wa Kikristo ambaye anajitenga na vitu vibaya na marafiki zake ni Wakristo, maneno yao yatakuwaje? Mashauri yao yatakuwaje? Hapana ndugu yangu, hiki kitu sio kitu kizuri. Hapana. Yesu anatuambia kwamba tusifanye matendo ambayo yasiyotokana naye. Yesu anatuambia kwamba sisi ni ulimwengu wa sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo wanakuwa wanashauriana vitu vya kiroho. Lakini wapagani, ukiwa na rafiki yako mpagani atakuwa anakuambia kwamba na wewe unazidi bwana. Kila siku, kila siku vitambaa, kila siku hivi, mbona unajizeesha mapema? Eh? Mbona unajizeesha mapema? Badilika, hebu badilika kidogo. Weka hata makeup kidogo, paka hata wanja kidogo, weka hata paka hata kucha, hata dawa kidogo, nywele zipake hata dawa. Kumbe hayo yote ni machukizo na makosa mbele za Kristo. Apendezwi. Lazima uwe kama Kristo alivyokuumba. Wewe ni mtu mzuri bwana, sura yako ni nzuri, usijikatae. Una nywele nzuri na ngozi nzuri na sura nzuri, kwa nini unajikataa? Na ndiyo maana ninasema ya kwamba jitengeni na marafiki wabaya, kwa maana vile wanavyovifanya na nyinyi mtaanza kuvifanya. Maisha yako lazima yamfuate Kristo, yafuatane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkaribia Mungu na yeye atakukaribia. Unapomkaribia na yeye atakukaribia. Uwe mtu wa maombi. Kuishi maisha matakatifu duniani inawezekana vizuri sana. Sisi wengine tuliwezaje? Tuliwezaje kutoka kule ambapo tulipokuwa? Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi. Mtu tu aache tu vitu vya kidunia tu, kijana kama mimi tu mdogo tu, Niache tu mambo ya dunia. Sio rahisi. Tulijikana, tulikataa nafsi zetu, tulizitoa kwa Mungu apate kutumiliki sisi. Kwa hiyo na wewe kama unapenda Mungu akukaribie, kwa maana maandiko nakwambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, takaseni mikono yenu, jitengeni na vitu vibaya, acha vitu vibaya, mkaribie naye atakukaribia. Sisi sasa alitukaribiaje? Na watu wengine aliwakaribiaje? Wakina Paulo Yesu aliwakaribiaje? Wakina Petro aliwakaribiaje? Mitume wengine na manabii wengine wakina Ezekiel aliwakaribiaje? Wakina Mathayo, Yohana aliwakaribiaje? Si nao walikuwa kwenye dhambi? Kwani wao walikuwa wameshaokoka? Hapana, walikuwa katika dhambi, lakini walitiisha, yani walitoa mioyo yao kwa Mungu ili wapate kuwa sadaka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe toa moyo wako ili Mungu apate kukukaribia, na usipotoa moyo wako utabaki kuwa Mkristo jina, na mwisho wa siku ya hukumu Mungu anasema sikujui, tokeni mbele zangu, siwajui. Nyimbo zenu zilikuwa ni kelele tu mbele zangu, nyimbo ambayo haina hata upako, nyimbo ambayo ilikuwa hata iponyi. Ha? Kwa hiyo unakuwa mtu yani unakuwa tu mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi duniani bure, malipo bure. Yani ulipata tu malipo tu ya duniani, lakini mbinguni hakuna malipo. Kwa hiyo usiwe mtu wa hivyo. Ninakwenda kumalizia malizia. Yohana Mtakatifu, John Mtakatifu, Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibaki kama ulivyo ndugu yangu. Mungu anatupenda na Mungu anakupenda, na ndiyo maana amekuletea neno hili upate kuachana na watu wabaya, upate kuachana marafiki zako walio wabaya, marafiki zako walio katika dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa 3. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudilia tena neno hili. Maandiko yanasema ya kwamba kila mtu aaminiye ya kwamba Yesu ni Kristo. Samani, sura yake ya 5 na mstari wake wa 3, maandiko yanasema ya kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ndiko kuushindako ulimwengu. Kwa maana maandiko yanakuambia kwamba kwa maana huku ndiko kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana huku ndiko kuushinda ulimwengu. Inabidi sasa sisi tuzishike amri zake. Umeokoka, unapenda kuacha vitu vibaya, unapenda kubadilika, shika amri zake. Kwa maana maandiko na kukuambia kwamba amri zake sio nzito. Amri zake sio nzito kwa wewe Mkristo, amri zake sio nzito. Anakuambia usizini, anakuambia usiibe, usidanganye, usitamani mke wa mwenzio, usitamani mke wa jirani yako, usitamani ng'ombe yake au punda au mfanyakazi wake. Anakuambia kwamba usiue, anakuambia kwamba usiibe, anakuambia kwamba usidanganye, na vitu vingi ambavyo Kristo hataki. Hivyo vyote vitu sio amri, sio mzigo mzito.
Sio mzigo mzito ambao amekupa, ni mzigo ulio laini ambao ni wewe tu unapaswa tu kutii amri zake. Ndio maana alikwambia kwamba yani utii tu, yani nakupasa tu ulishike neno lake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika ndugu yangu, badilika. Nitamalizia na kitabu cha Timoteo wa pili, Timoteo wa pili, Timoteo wa pili sura yake ya pili na mstari wake wa 29 hadi 22. Nitamalizia na andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ndilo neno la mwisho ambalo namalizia nalo. Namalizia na neno hili ya kukwambia kwamba kwa maana msingi wa Mungu hu kamili na umekamilika, na pia Bwana anawajua walio wake. Kama Mungu alikuchagua, si kwa sababu ya mema yako ambayo uliyoyatenda ama kwa watu, hapana. Ni neema yake ilikuangukia, ni neema yake ilikuangukia. Mungu anakupenda, ndiyo maana alikuokoa. Na maana yake Mungu kukuokoa, maana ya wokovu si ubaki katika maisha yako ya zamani. Mabadiliko lazima yabadilike. Wokovu ni maisha ni badiliko la maisha, sio wewe wa zamani. Mimi leo hivi ningesema kwamba nimeokoka, alafu bado naimba nyimbo za dunia, ni wokovu gani? Bado ninaenda kwenye mashow, ni wokovu gani? Alafu siku ya Jumapili naonekana eti niko kanisani, eti na mimi nasema kwamba ninaokoka, eti kwamba na mimi nasema kwamba mimi ni mtumishi, najiita ni mtumishi, alafu ninafanya vitu vibaya, bado ninapenda wanawake sana, bado ninatembea na wanawake wengine. Ni wokovu gani? Ningekuwa bado ninaokoka? Hapana. Watu wangekuwa wananihesabu kwamba ule ni mtu wa dunia, si mtu wa Kristo, si mtumishi. Hata kama ningekuwa kwamba ninahubiri neno kwa uelewa wangu na uthibitisho wa Roho Mtakatifu anavyonishuhudia na maandiko anavyonishuhudia ya kwamba usinyoe denge kichwani mwako na usiharibu pembe za ndevu yako. Hata kama ningekuwa tu kwamba ninahubiri neno na denge iko kichwani mwangu, ningejihesabu ya kwamba mimi sijaokoka. Ningejihesabu ya kwamba mimi sijaokoka. Kwa nini? Kwa sababu denge bado iko kichwani mwangu. Nina wokovu gani? Ni wokovu wa kidunia huo. Mimi sio mtumishi. Ningekuwa mimi ni mtumishi wa dunia tu, yaani mimi ni daraja la watu wengine kunipitia, ninawafundisha wengine alafu wengine wananipitia mimi. Hayo ninakataa. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo ni kubadilika. Wokovu ni badiliko. Wokovu ni badiliko. Lazima ubadilishe maisha yako, maisha yako yasiwe kama yale ya zamani. Hicho ndicho ambacho nachokufundisha, kwa sababu unapenda kumkaribia Kristo, unapenda maisha yako yabadilike, unapenda uwe mtu hatari katika ufalme wa mbinguni. Lazima maisha yako yabadilike. Wewe kunako kwenda upepo wa kidunia usiende. Sio kila kitu kipi ambacho kinatoka na wewe unapaswa kwenda eko. Hapana. Wapenzi, ziepukeni tamaa za mwili zinazopingana na roho, kwa maana maandiko yanakuambia kwamba basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima Kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa maana unapojitenga na hao marafiki zako wa dunia, wewe utakuwa chombo chema mbele za Kristo, hatakutumikisha sana kama watumishi wa kale walivyokuwa wakitumikishiwa. Watu wanasema kwamba eti oh, Mungu atendi kazi kama jinsi alivyokuwa akitenda. Anatenda yale aliyokuwa akiyatenda zamani, anayatenda hata sasa. Ukimtumikia kwa moyo wako wote na roho yako yote, utaona miujiza yake. Ni dhambi zenu ndizo ambazo zinafanya Kristo anazidi kupungua juu yenu, ndiyo maana muone utukufu wake, kwa sababu akija kuangalia nyinyi wote mmepungukiwa na utukufu wake. Bwana Yesu turumie sana. Kwa hiyo nina kuencourage ya kwamba maisha yako yabadilike. Badilisha maisha yako, maisha yako yasiwe kama ya zamani. Hachana na marafiki zako wa kidunia, hachana nao kabisa. Hachana na kuangalia vitu vibaya. Ishi maisha matakatifu, jitenge mbali na uovu na dhambi, hata kuvaa vibaya. Wanaume leo wamekuwa kama wanawake, wanaume wamekuwa kama wanawake, wanafuatisha namna za dunia. Bwana Yesu aturumie sana. Kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Wewe umeokoka, unamkiri Kristo kuwa ndiyo Bwana na Mwokozi wako, lakini bado maisha yako yako pale pale. Utawezaje sasa kumkaribia vyema? Badilisha maisha yako, badilisha njia zako, kwa maana ukijitenga na hao utakuwa chombo chema chenye kupata heshima mbele za Kristo, na Mungu atakutumikisha sana na utauona mkono wake. Wengine mmebaki tu kuwa Wakristo jina, ni kwa sababu ya marafiki zenu mlio nao, ni kwa sababu ya marafiki zenu mlio nao. Badilisha maisha yako ndugu yangu mpendwa katika Kristo, badili maisha yako, badilisha matendo yako mabaya. Wewe usiwe kama yule wa zamani. Lazima watu waone utofauti. Tiisha mwili wako, waambie mwili wangu tulia mbele za Bwana. Mimi ni mtumishi, napenda nimtumikie Mungu, sitaki tena unibebe katika dunia, kwa maana miili yetu hii ni dhaifu, na kama ukutiisha mwili wako utakupeleka kweli. Kwa hiyo Mungu anawapenda, Kristo anawapenda, anataka mbadilike, na ninashukuru kwa sababu neno hili limewajia katika siku ya leo. Ninasema asante kwa kuwa Mungu ni mwema. Basi ninakuombea Mungu akusaidie mahali alipo na kusaidie sana neno hili lipate kukuimarisha na lipate kukufundisha. Ninawatakia siku njema yenye baraka na amani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaomba hayo. Amen.